Msamaha. Hiyo aya Allah subhanahu wa ta'ala alimteremshia Nabii Nuh, alimteremshia Nabii Nuh ili kuwaambia watu wake. Lakini hata sisi tukifanya, tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala hivyo vitu ambavyo vipo, vitu hivyo vipo vitano, vitu hivyo vitano tukifanya istighfar, japokuwa aya hiyo Allah alimshushia Nabii Nuhu kuambia watu wake, lakini hata sisi tukifanya istighfari mambo matano Allah atatupa. Semeni insha Allah, semeni insha Allah, semeni tena insha Allah. Wenzangu katika imani, istighfari, istighfari, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, innahu kana ghafara, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mwepesi wa kusamehe. Allah ni mwepesi wa kusamehe. Allah ni mwepesi wa kusamehe. Na tukifanya istighfari, Allah anasema yursilu samaa alaykum midrara. Allah subhanahu wa ta'ala atatuteremshia mvua kutoka mbinguni, atatuteremshia mvua kutoka mbinguni. Ndugu zangu katika imani, mvua kutoka mbinguni, mvua ipi hiyo? Kwa sababu kuna mvua ya aina hizi, ya aina hizi, wote kwa pamoja nataka mjibu, ya aina hizi mbili. Kuna mvua yenye neema na kuna mvua yenye mabalaa. Mvua yenye neema ni mvua ambayo ikinyesha, hata kama wewe una shamba lako, basi mvua hiyo ikinyesha katika shamba lako, basi inakuwa shamba linakuwa masha Allah, linakuwa zuri, linapendeza kwelikweli. Lakini mvua yenye mabalaa ikinyesha kwenye shamba lako, kwanza inaharibu shamba, lakini inabomoa nyumba za watu, maji yanaingia katika nyumba za watu. Mvua ya mabalaa, mvua ya mafuriko, maji yakijaa yanajaa hadi ndani, yanaingia kwenye majumba ya watu, hadi saa nyingine maji yanavyojaa hadi yanabomoa majumba, nyumba za watu. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo ndugu zangu katika imani, na watu wengi wana shida ya mvua, wanataka mvua, wanataka kulima, lakini sasa mvua mtihani, mvua mtihani. Kwa nini mvua inakuwa mtihani? Kwa sababu watu hawafanyi istighfari. Istighfari, watu hawafanyi istighfari. Fanyeni istighfari muone kama kutakuwa mvua hakuna. Istighfari, watu hawafanyi istighfari. Fanyeni, fanyeni, fanyeni istighfari mpate mvua, tena mvua yenye neema, Subhanahu wa ta'ala. Nawapelekesha ndugu zangu katika imani. Siku moja kuna mkulima mmoja alikuwa katika shamba lake, yupo katika shamba lake anatembea tembea, anaangalia shamba lake. Wakati sasa anatembea tembea, akasikia sauti kutoka mbinguni inasema, ewe wingu, nenda katika shamba la fulani, kanyeshe mvua katika shamba lile. Basi muda si mrefu yule jamaa anatazama juu, anaona wingu linaenda linaenda, kuna sehemu linaenda, akalitazama jamaa akalifuatilia lile wingu mpaka kule, na kweli mvua ilinyesha katika shamba la huyo mtu. Yule jamaa akafuatilia akafuatilia, akafika pale akamkuta jamaa mmoja anasogeza maji katika shamba lake. Yule jamaa ndiyo aliyetajwa katika wingu, lakini yeye hajui, maskini hajui, yeye anajua mvua imenyesha kote, lakini mvua ilinyesha katika shamba lake tu,
Allah.
katika shamba lake tu basi. Jamaa ana habari, anajua maji na hii mvua imenyesha katika mashamba yote, yeye anasogeza sogeza maji. Yule jamaa aliyosikia sauti akaenda mpaka pale, akamuuliza kwanza, akamsalimia, asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wangu, nakuuliza swali, jina lako unaitwa nani? Jamaa akasema jina langu ni fulani bin fulani. Yule jamaa ametaja jina ambalo lile lile yule jamaa analisikia mbinguni. Akamwambia basi jina lako si ndio hilo? Basi mimi nimesikia mtu akisema kwamba mvua inyeshe katika shamba lako. Akamuuliza, wewe jamaa, hivi unafanya amali gani katika hili shamba lako mpaka mvua inyeshe katika shamba lako tu, alafu katika mashamba yetu isinyeshe? Jamaa anashangaa. Kitu gani? Akamuuliza, niambie umefanya amali gani? Jamaa akamwambia, mimi katika hili shamba langu naligawa mara hii tatu, ambayo ni theluthi. Theluthi ya kwanza ninaitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Theluthi ya pili ninaitoa kwa ajili ya familia yangu. Theluthi ya tatu na ibakisha kwa ajili ya mazao mengine yanayokuja. Angalia faida ya kutoa. Theluthi ya kwanza kabisa amesemaje? Anaitoa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Ya nani? Ya Allah. Theluthi ya kwanza anaitoa kwa ajili ya Allah, ya pili kwa ajili ya familia yake, ya tatu kwa ajili ya mazao mengine atakayokuja. Kwa hiyo tujifunze kwa mtu huyo,